Watching Mzava TV Online, talent skill within.
Serikali mkoani Kilimanjaro imetatua mgogoro kati ya wakulima na wafugaji wa kata Mgagao wilayani Mwanga kwa kuwataka viongozi waliopewa dhamana ya kuwatumikia wananchi kutokuwa sehemu ya mgogoro, badala yake watumie fursa mbalimbali za kiuchumi kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa miundombinu ya maji na malisho kwa ustawi wa jamii inayowazunguka.
Maafisa afya mpo hapa, maafisa ustawi mpo hapa, wa maendeleo ya jamii mko hapa, wa mifugo mpo, wa maji mpo. Ili eneo halina maji, hakuna maji. Hiyo tu inasababisha mgogoro. Kwa nini hakuna maji wakati hapa kila Ijumaa kunauzwa mifugo mingi inayoenda mpaka nchi jirani? Sio hapa tu, hata ingeishia hapa hapa, fedha yake ingetutosha kuweka miundombinu ya kibinadamu hapa. Kwa kuanzia leo nataka nikirudi tena hapa nikute huu mnada unafanana na mwanga na sio na giza. Pahali pana tatizo tuliweke mahali pake, tulijadili mahali pake, alafu tutafute njia ya katikati ya kuweza kusaidiana kumaliza tofauti zilizopo.
Akitatua changamoto hizo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amesema serikali haina dhamira ya kuwaseka ndani wananchi wake kutokana na adha ya kutotimiza wajibu wao kama sehemu ya adhabu, na kuwataka wananchi na viongozi hao kujikita zaidi katika kukuza mnyororo wa thamani sambamba na kupiga vita uvuvi haramu.
Kuvua vile vichanga kabla havijawa nyama inayoeleweka. Tukiruhusu utaratibu wa samaki kuzaliana na kuleana na kukua, na sisi kazi yetu ni kuwavua na kuwala tu na kuwauza. Wataalamu walitufanyia tathmini wakatuambia lile bwawa linaweza likatuzalishia mpaka fedha bilioni 10 kwa mwaka. Lakini sasa hivi nikisomaga vitabu vya halmashauri nakuta milioni 30, milioni 15, 500,000, 300,000. Hizo sio za kwetu, hizo ni chenji za watoto wa shule. Yeah? Tunakubaliana? Na hata kina mama sisi ndio tunapenda kuuza wale samaki wadogo, si ndio? Si ndio wananunuliwa haraka? Wanaisha haraka. Lakini pia hao hao ndio wanaua uchumi wetu. Kwa hiyo mtu akikuletea samaki wachanga, kamata, chukua, mwambie twende kituoni. Umewatoa wapi hao wachanga? La hutaki, tunza jina lake na namba, mwambie kesho tena niletee. Kabla hajakuletea toa taarifa. Hatuna namna ya kumaliza aina fulani fulani za uhalifu kama sisi wenyewe hatutazishughulikia, na hasa aina ya uhalifu ambao una faida ya haraka. Yaani wewe mama ukizalisha ukauza shilingi 5,000 mpaka 10,000 20,000 kwa siku, unaona kitu si haba, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba wewe unayezalisha 10,000 20,000 kwa siku, kama wale samaki wangekuwa, ungeweza kuzalisha mpaka 200,000 kwa siku. Lakini tumezoea hiyo kidogo kidogo, tunaimba kidogo kidogo, tunafanya makosa kidogo kidogo, lakini mengi hayaishi. Sisi akina mama hatujazaliwa wala kuumbwa kwa kufanya makosa makosa madogo madogo mengi mpaka kufika uzeeni, au sio kina mama wenzangu? Sisi hufanyaga vitu vya uhakika, si ndio? Sasa tusaidiane kwenye hili swala la uvuvi. Ukiletewa samaki wakubwa haina tofauti na kuletewa wadogo, kwa maana kwamba kama wateja wako wananunua 100 100, 50 50, 200 200, una uwezo wa kumkata yule samaki mkubwa vipande vipande, ukavikaanga, ukaviuza kwa bei ile ile unayouza mazalia ya samaki. Wale wachanga ni kwamba tunanunua uzao wa samaki ambao samaki mmoja angetuweza kuletea samaki wengine 200, sisi tunammaliza akiwa bado mdogo, tunamla, tunamuuza, tunapoteza kizazi cha samaki wengine 200. Kwa hiyo niombe sana kina mama tuwe mstari wa mbele wa kutokomeza uvuvi haramu kwa kukataa kuuza wale vifaranga, kwa sababu ni sisi ndio tunauziwa, alafu tunaenda kupeleka masokoni na kwenye maeneo ambayo wateja wetu wanakuja kununua. Siku ya mnada iwe moja ya ushuhuda. Mnada ujao siku ya Ijumaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkurugenzi, tumeni wataalamu wenu waje wahakikishe kwamba tunauza samaki, hatuuzi vifaranga. Bwawa letu hili halizalishi dagaa, halina dagaa. Sijui jipe kama ina dagaa, hata jipe haina dagaa, kwa sababu dagaa kutokana na mfumo wa bwawa au ziwa ambalo lina uwezo wa kuzalisha wale wadogo na wale wakubwa.
Kwa hiyo kuuza dagaa sio sawa na kuuza visamaki vidogo. Naona swala la uvuvi hamjalipenda, lakini ndio ukweli wake. Na hapa kina mama lazima msimame kidete. Sisi hatupendi kuweka akina mama ndani, wala akina baba, wala kijana. Kwanza hatuna chakula kizuri cha kukulisha huko, hatuna huduma za muhimu za jamii ambazo unatakiwa kuzipata kama binadamu. Kwa hiyo unapopelekwa ndani ni kama adhabu nyingine tena. Naomba tuepukane na hizi adhabu, tutumie maarifa yetu kama watu kujizalishia mali na kujiendeleza. Sisi kama nilivyosema, watu wa Mwanga tuna maeneo ya tambarare na tuna maeneo ya milimani, na kote Mungu kaacha neema, kote ni baraka tu. Hata hapa tulivyokaa hivi, ili vumbi na upepo ni kwa sababu ya sisi kutotimiza sehemu ya wajibu wetu. Huu mnada unazalisha sana fedha ya mnada. Kitu cha kwanza kuendeleza eneo la mnada. Lazima kuwe na fedha ya mnada inayobaki hapa, inaweka sehemu za watu kukaa, inaweka sehemu za watu kupumzika, inaweka sehemu za kuchomea nyama. Matokeo yake ninyi, siku ya mnada, popote nyama inachomwa, popote mtumba unawekwa, popote sijui kitu gani kinawekwa, inakuwa ni holela. Minada huwa na utaratibu, Mheshimiwa Mkurugenzi, na lazima tuanze kufanya mambo kama watu. Sisi akina mama tunajua nyumbani tunavyofanya, sio? Jikoni ni jikoni, kunakaa vitu vya jikoni. Sebuleni ni sebuleni, kunakaa vitu vya sebuleni. Na chumbani ni chumbani, kunakaa vitu vya chumbani. Hapa kitu kimoja tu tumefanikiwa ni pale pa mnada wa mifugo. Baada ya hapo huku kwingine kote ni holela.
Akizungumza kuhusiana na mgogoro huo, Bwana Enea Mrutu amesema.
Ukitaka Mgagao itulie, wakulima wawaheshimu wafugaji na wafugaji wawaheshimu wakulima. Kwa hiyo leo najua mkuu wa mkoa atawapa nafasi mseme. Kisema la umbea nitamwambia mkuu wa mkoa huo ni umbea. Ukitazama hapa hakuna mgogoro, ni watu wanapenda kujineemesha kwa vihela hela hivi, na mimi najua hata mkitaka niwataje nitawataja. Mmepimiana shamba hapa mkatoa 5,000 5,000, uongo kweli? Tulitafuta zile hela zimeenda benki hazikwenda. Nataka niseme yote humu, na ile faili wenzetu wa TAKUKURU walilichukua, hatujapata majibu kwamba wamefikia wapi, lakini kwa kuwa wako wanaweza wakakupa majibu. Lakini kumekuwa na mwingiliano huko nyuma, walijiwekea taratibu zao kwamba eneo la reli kwenda kule ni wafugaji, eneo la reli kurudi huku ni wakulima. Lakini leo tayari wameshaingiliana, wakulima wanakwenda eneo lile na wafugaji wanakuja eneo hili. Niliwahi kuwaambia huu mnada sisi tunautegemea kama halmashauri na ninyi wenyeji wa Mgagao, na huu mnada unategemea watu wawili, unategemea wakulima, unategemea wafugaji. Kama hamkuheshimiana, Mgagao ukiondoka mnada hapa biashara imeisha.
Nikiripoti kutoka kata ya Mgagao wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, ambapo eneo hili ni maarufu kwa uuzaji wa mifugo na nafaka mbalimbali. Roman Nziacharo, Mzava TV.